Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Mtazamaji, mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online, na hapa nipo katika soko la ndizi Ngaramtoni, ambapo baada ya kilio cha muda mrefu ya kukosa huduma ya choo kwa wafanyabiashara wa soko hili, hatimaye suluhisho la changamoto hiyo limepatikana. Na hii ni baada ya shirika la WaterAid kupitia halmashauri ya Arusha DC kuanza ujenzi wa choo bora cha kisasa kwenye eneo hilo linalogharimu kiasi cha shilingi milioni 50. Na hapa viongozi wa mradi huo kutoka WaterAid pamoja na halmashauri ya Arusha DC na diwani wa kata hiyo ya Olmotonyi David Kinisi wanaeleza.
Kwa jina naitwa Einoti Lekaaya Lukumai, Program Coordinator kutoka shirika la Habitat for Humanity Tanzania. Makao yetu makuu yapo Dar es Salaam. Tuko Ngaramtoni kwa siku ya leo tukiwa na mradi wetu wa ujenzi wa vyoo unaotarajiwa kuanza wiki inayofuata, wiki ya kesho, lakini process zimeshaanza tangu mwezi wa 4. Na huu mradi hatu implement sisi moja kwa moja, ila sisi ni wafadhili wa mradi kama Habitat. Tunatafuta wadau na wadau wenyewe ni WaterAid kwa sababu ya expertise na kwa sababu pia ya kwamba wapo katika jamii pia tunawatumia katika kufanya huu mradi wa ujenzi wa vyoo. Na itakuwa ni choo cha kisasa kabisa, ni choo kizuri, lakini haitakuwa tu hivyo. Tunaamini kwamba kwa sababu sisi ni shirika ambalo linadili na masuala ya makazi, tunaamini kwamba nyumba bila choo sio nyumba, nyumba bila maji sio nyumba. Hivyo tukasema pamoja na kwamba tunafanya miradi ya kujenga nyumba, lakini pia tunadili na miradi ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana salama na safi, lakini pia watu wanapata vyoo, ni mahala pa kujisitiri kwa ajili pia kuweza kupunguza magonjwa ya yale maambukizi ambayo yanatokea kwa sababu ya mazingira machafu, lakini pia kuhakikisha kwamba wadau wetu ambao wanapatikana sokoni, especially wanawake, wanapata mahala sahihi pa kujisitiri. Kwa ufupi ndio hivyo. Kwa hiyo tutakuwa pia na vikundi kama 10 katika kata hii vya kina mama wa sokoni ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, hizi biashara za kuuza mantilie, wengine wanafanya kuuza nguo, kuuza vitu. Lengo ni kwamba wakiwa na vile vikundi 10 watawezeshwa mikopo midogo midogo kwa ajili ya kuweza kujikwamua zaidi, lakini kwa fedha watakazopata sasa watazitumia kubadilisha mazingira yao ya nyumbani. Nyumba watazitengeneza, maji watainstall ndani, na vyoo pia watavikarabati majumbani mwao. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la kuwainua wanawake katika maeneo ya masokoni.
Leo tuko katika kata ya Olmotonyi ambako tunafanya vikao vya mwanzo na kuhusisha jamii, kuongea na jamii kuhusu mradi wetu mpya ambao tunakuja kufanya hapa wa ujenzi wa choo katika eneo letu la soko la Olmotonyi ambalo lina wafanyabiashara zaidi ya 400, asilimia 80 wakiwa wanawake, lakini soko hili linakosa sehemu yenye choo, sehemu salama ya kuwasaidia hao wafanyabiashara mahali hapa ili kuhakikisha kwamba afya zao zinakuwa bora, hasa wakina mama ambao wanatengeneza asilimia 80 ya wafanyabiashara katika soko. Miundombinu tunaenda kuweka mahali hapa ni miundombinu ya kisasa inayozingatia vigezo vya serikali na wizara vya vyoo maeneo ya mkusanyiko ikiwamo sokoni, na kwa namna ya pekee kabisa itaenda kuzingatia vigezo vyote vinavyoangalia usawa wa kijinsia katika maeneo ya vyoo, ambapo mama atapewa kipaumbele, ataangaliwa mahitaji yake na kuhakikisha kwamba choo hicho kinafikia viwango vya kukidhi mahitaji ya mama. Lakini zaidi ya hayo, tutaenda kuboresha vikundi vipatavyo 10 vya wafanyabiashara katika eneo hili ambao vitakuwa na kazi ya kuendesha hiki choo kwa vipindi tofauti tofauti, lakini pia watawezeshwa kwa kupata mikopo midogo midogo itakayowezesha katika biashara zao, ili kwa faida watakayoipata waweze kuendeleza biashara zikue, lakini waweze pia kuboresha makazi. Mradi huu tunaufanya WaterAid kutoka katika ufadhili wa shirika la Habitat for Humanity. Choo kwa sasa hakina soko kwa sasa halina choo, litawasaidia wafanyabiashara waweze kupata sehemu ya choo ambayo ni muhimu sana Katika usafi wa mtu binafsi na usafi wa mazingira. Nadhani sasa hivi ukipita utaangalia kuna sehemu watu wanajisaidia nje, wanakojoa nje, ni hatari. Mvua zinaponyesha maji yanatiririka, ni rahisi kupata magonjwa ya milipuko kama homa za matumbo na homa za kuharisha ambazo zinaweza zikasababisha hata vifo wakati mwingine. Lakini kwa choo hiki tunaamini usafi wa mahali hapo utaboreka, watu wanaokuja sokoni wataweza kuwa na furaha, wafanyabiashara wataweza kuwa na furaha kwa sababu wana sehemu maalum kwa ajili ya choo, kwa ajili ya usafi wao binafsi na usafi wa mazingira. Kwa hiyo hatutegemei kusikia magonjwa ya milipuko ya kuharisha mahali hapa katika soko au hata kwenye jamii ambazo wanarudi nyumbani, kwa sababu pia hawatatoka na magonjwa kutoka sokoni kuyapeleka nyumbani.
Serikali kwa ujumla wake tunafahamu inafanya jitihada mbalimbali katika kuhakikisha kwamba naimarisha afya hususan kwenye matumizi ya vyoo katika ngazi ya kaya, lakini katika ngazi ya maeneo ya mikusanyiko ikiwa ni pamoja na masoko na stendi. Siku zote wadau wanaunga mikono jitihada za serikali. Sisi halmashauri ya Arusha DC tuna masoko takribani 8, lakini kwenye masoko yetu hakuna ambayo yako na miundombinu ambayo ni kamilifu kwa ajili ya usafi wa mazingira kwa maana choo. Lakini kipindi hiki tumepata bahati kubwa ya kupata ufadhili kutoka kwa... Asante. Mimi kwa majina ninaitwa Isa Msumari. Ni afisa afya kiongozi wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Serikali kwa ujumla wake tunafahamu inafanya jitihada mbalimbali katika kuhakikisha kwamba naimarisha afya hususan kwenye matumizi ya vyoo katika ngazi ya kaya, lakini katika ngazi ya maeneo ya mikusanyiko ikiwa ni pamoja na masoko na stendi. Siku zote wadau wanaunga mikono jitihada za serikali. Sisi halmashauri ya Arusha DC tuna masoko takribani 8, lakini kwenye masoko yetu hakuna ambayo yako na miundombinu ambayo ni kamilifu kwa ajili ya usafi wa mazingira kwa maana choo. Lakini kipindi hiki tumepata bahati kubwa ya kupata ufadhili kutoka kwa wenzetu wa WaterAid ambao nao wanafadhiliwa na shirika la Habitat Foundation. Kwa hiyo kupitia kwenye msaada huu tunaenda kupata mradi wa ujenzi wa vyoo viwili. Cha kwanza kinajengwa katika kata ya Oltrumet eneo la stendi pale, lakini kingine kinajengwa maeneo haya ambapo tupo hapa kwenye kata ya Olmotonyi kwenye eneo hili la soko. Mradi huu ni mradi ambao unagharimu takriban milioni 50 kwa kila choo. Kwa hiyo ni jumla milioni 100 kwenye vyoo vyote viwili kwa upande wa Oltrumet na hapa Olmotonyi. Sisi kwetu kama halmashauri tunauona huu ni ukombozi mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba afya ya jamii inakomboka, afya ya jamii inakaa katika hali ambayo ni ya kistaarabu zaidi na ambayo itatusaidia katika kuzuia magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo sisi tunaiona kwamba ni nafasi ya pekee ya kuifanya halmashauri ya wilaya ya Arusha kuwa ya mfano katika huduma hizi za kijamii, kwa sababu tunaamini vyoo hivi ambavyo vina huduma zote za ndani ikiwa ni pamoja na mabafu, matundu ya vyoo, sehemu za kuogea, lakini zaidi tofauti na maeneo mengine yote kutakuwa na huduma za kina mama ambao wanakuja sokoni na watoto wao kuweza kunyonyesha watoto wao katika hali ya kistaarabu kabisa. Kwa hiyo hiki sisi Arusha DC tunachukulia kwamba ni kitu cha pekee sana kupata kutoka kwa wenzetu wa WaterAid kwa msaada mkubwa wa Habitat. Kwa hiyo sisi leo tunaona kwamba tumeingia kwenye hatua nyingine kabisa ya huduma za kijamii ambazo zilikuwa zinakosekana kwenye maeneo ya mikusanyiko kwa ukamilifu wake kama hii ambayo tunaenda kuipata sasa.
Sisi tulikuwa hapa na wataalamu wafadhili wetu kutoka WaterAid, Habitat na halmashauri kwa ujumla wamekuja kutukabidhi mradi wa ambao unagharimu milioni, mradi wa choo ambao unagharimu milioni 50. Tutajengewa choo cha kisasa hapa soko la zamani. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa ambalo tulikuwa nalo sana kwenye kata ya Olmotonyi, hasa eneo la Ngaramtoni na Emawe. Kwa hiyo leo hii tunapata faraja kubwa kuendelea kusema kwa Mama Samia asante sana kwa kukaribisha taasisi hizi ndani ya nchi hii, kwa sababu kama sio yeye pia kwa namna moja au nyingine huu mradi usingetufikia, maana mlango umefunguka. Kwa hiyo wafadhili hawa wanasaidia kuiunga mkono serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, serikali yetu ya Mama Samia. Wamelalamika muda mrefu, lakini kutokana na mazingira basi ambapo sasa nawaambia sasa jibu limepatikana.
Within wiki ijayo kazi inaanza. Baada ya miezi mitatu kazi itakuwa tayari, tunakabidhiwa kazi, tunakabidhiwa choo cha kisasa, choo modern, choo kizuri mno, ambapo ni tayari hakuna mfano nyingine ndani ya kata zingine au ndani ya wilaya yote kwa ujumla. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wetu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wameelekeza mambo yote hapa kwetu kwa namna moja au nyingine. Ni upendeleo wa aina yake, kwa maana kwamba hili ni soko ambalo linatakiwa li operate kila siku, sio na ni watu wapo, akina mama wako wengi kila leo. Kwa hiyo na soko pia litabadilika, watu wafanye biashara pia watapata mahitaji na biashara zao pia zitabadilika kwa namna moja au nyingine. Matumizi ya choo hicho kwa namna moja au nyingine itakuwa ni choo cha kulipia. Kwa hiyo nachowaambia wananchi wangu hawa na wafanya biashara kwa ujumla, watunze choo hicho, watoe ushirikiano mkubwa. Wakitoa ushirikiano, walao mabadiliko yataonekana kwa namna moja au nyingine. Na hii ndio tulikuwa tunahitaji kwa sura hii. Tunahitaji kwa sura hii kuona kwamba watu wetu waishi pasipokuwa na mashaka sasa, kwa sababu bila choo, mahali bila choo penye mkusanyiko wa watu, watu watafanya nini? Watapata magonjwa, milipuko ya magonjwa inaweza ikatokea kwa sura ya namna hiyo.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.